Sara, ninamwongelea Sara. Sara na Ibrahim. Sara na Ibrahim waliwahi kupata mtoto. Sara na Ibrahim waliwahi kupata mtoto. Lakini kuna mtoto alizaliwa kwenye familia humo ndani. Yuko mtoto anaitwa nani? Ishmael. Si ndio? Macho ya Ibrahim na macho ya Sara yakasema tumefanikiwa. Lile jambo tulilolitaka tumefanikiwa. Lakini Baba Mungu akawaambia, hiyo ni stori yenu, sio stori yangu. Hilo jambo lilichelewa. Wacha nikufungue. Jambo lako linapochelewa, umekaa sambamba na Mungu, linatengeneza utukufu. Oh, nilitaka upige makofi ya juu. Jambo lako gumu ambalo umemwomba Mungu muda mrefu, likichelewa linatengeneza. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kitu ambacho Mungu alikupa kwa kusubiri huwa kina utukufu sana. Kitu ambacho umekisotea kina thamani kuliko kile kilichokuja haraka haraka. Biblia inasema kwamba mali iliyopatikana kwa haraka ilipotea. Sio kwamba ilipotea, haina jina, haina title. Ipo lakini haijulikani hata kama unayo. Lakini kitu ambacho umekisotea ukikipata kina thamani. Maisha yako ambayo yamekwenda ndivyo sivyo, ukawa unasota, ukawa unakaa kwenye shida, kazi utakayopata haraka haraka hautaifanya vizuri. Lakini kazi ukiipata kwa msoto, hutakaa mikono ije mbele. Mikono inakuja mbele, unaanza kumpanga tajiri, na wakati ulikuja mikono iko nyuma. Unaanza kumwambia nini? Hata mimi naweza kufanya. Hata mimi naweza kufanya. Mikono inahama kutokana ukusotea. Lakini waliosotea wanaogopa jinsi unavyosema na tajiri. Wanasema huyu mtu amepatwa na nini? Kuna vitu ambavyo, kwa mfano, mtoto Ishmael na mtoto Isaka, yupi mwenye bei? Yupi mwenye utukufu? Yupi amebeba ushuhuda? Come on now. Ewe ambaye unapitia sehemu ngumu, naongea na wewe ya kwamba Mungu anatengeneza ushuhuda. Mungu anatengeneza ushuhuda wako. Sikiliza, unaweza ukamchukia Penina sana, aliyekuwa anamzonga Ana. Penina alikuwa anamsaga Ana kama mafuta ya alizeti. Ana baada ya kuona haya mambo yanazidi, kila mahali anakwenda anaambiwa, wewe huna mtoto, wewe ni tasa, wewe utashangilia nini? Akaamua, akasema namtaka Mungu. Watoto wa Penina hawakuandikwa ni wangapi, Lakini sadaka waliokuwa wanapewa kwenda kanisani ni wengi. Mume wake Elikana kamwambia Ana, je, mtoto ni zaidi yangu mimi? Je, maneno yote ni zaidi yangu mimi? Mimi nitakuwa nakupa hela nyingi sana. Lakini Ana alisema, haisaidii hata ukinipa hela. Ninajua ya kwamba ninapitia mahali penye mashine, na hii mashine ikija ikiniachia. Ilikuwa ni rahisi Ana kupelekwa kwa waganga. Ilikuwa ni rahisi Ana kuyumba kila jengo la kanisa. Ilikuwa ni rahisi Ana kupelekwa akachinjiwe mbuzi au alishwe mafuta ya nyoka. Lakini msoto wa Ana, hata mume, inawezekana mume alikuwa anampoteza kwa kumpenda. Yaani naweza kusema alikuwa anampoteza kwa sababu hawakuomba kupata mtoto, hawakushirikiana. Alikuwa anamtoa kwenye track. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mume alikuwa tayari waende hospitali ya Apollo iliyoko nchi gani? Alikuwa tayari kutoa hela waende Kenyatta. Mume alikuwa tayari kutoa gari. Mume alikuwa tayari kutoa mang'ombe wanunue mtoto. Lakini Ana alisema, ninamjua aliye mwamba, aliye na mtoto wangu ni Bwana Yesu, ninamjua. Sikia, Ana akuyumba, alijua mtoto anayemtarajia atawashinda wale watoto wa Penina. Oh, naongea na wewe. Oh, naongea na yule aliyesota kwenye muujiza. Oh, naongea na mtu hapa. Naongea na wasomi hapa. Naongea na wagonjwa hapa. Naongea na walioharibikiwa kabisa. Tengeneza ushuhuda. Kitakachokuja mikononi mwako kwenye uponyaji wako imebeba ushuhuda. Namfananisha Samuel aliyezaliwa na Ana kama tembo. Tembo, sio panya. Oh. Nataka nikwambie, kile unachokitaka kinakwenda kuzaa tembo. Unajua ukizaa tembo watu wanashangaa. Ukija kuzaa tembo kila mtu atamtolea macho. Kwa nini? Yule Samuel na udogo alikuwa ile nyumba ikazima wale watoto wa Penina. Hebu sema tembo. Limezaliwa simba. Simba. Baada ya huyo simba, watoto wengine walifuata sasa kwa nani? Kwa Ana. Hilo simba lilisimamia Israeli. Hilo simba liliamua mambo ya Israeli. Hilo simba Samuel liliamua mambo. Nataka nikwambie, Jaribu lako linakwenda kuamua hatima ya maisha ya familia yenu, ya ugonjwa wa familia yenu. Sijui kama unanielewa. Mafuta ya alizeti yalishikwa yakakamuliwa. Baada ya kukamuliwa ikatoka kitu ambacho wote tunapiga foleni pale dirishani. Nataka nikwambie wewe ni mafuta ya alizeti. Watu watapiga foleni pale kwako. Sijui kama utanielewa. Kile kinachosubiri kimebeba utukufu. Mpe Mungu utukufu wake. Oh, sijui kama mtanielewa. Hilo jaribu lako limebeba utukufu. Japo ni kubwa, unaliona halitaisha, jaribu lako limebeba utukufu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Inuka, inuka, simama, inuka, simama. Inuka, simama. Nenda kwa watu wawili waambie jaribu lako limebeba utukufu. Limebeba utukufu. Jaribu lako limebeba utukufu. Limebeba uongozi ndani. Limebeba uongozi wa nchi. Limebeba heshima ya familia. Choko robo santa payanda. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini watu wanashindwa kuvumilia? Wanaogopa kufinywa. Kubali kukamuliwa, uwe mafuta halisi. Oh, naongea na wenye ufahamu. Yesu alikamuliwa msalabani. Yesu alikamuliwa msalabani. Akakamuliwa damu. Alafu baada ya kukamua tunaimba kwa kukamuliwa kwako sisi sote. Mpe mwenzako high five, mwambie ukikamuliwa familia inapona. Ukikamuliwa watoto wako wanapona. Wacha kuyumba. Shida ya mtu akikosa kazi anaanza matusi. Kanisa gani hili? Mchungaji gani huyu? Unampigia simu namna hii hata uitwe kwenye interview. Sikiliza, wewe ufanani na Ishmael wa kawaida. Halo, halo, halo. Hao wenzako waliopata kazi haraka haraka hawafanani na wewe. Wewe ukienda kupata kazi ni one way mpaka karibu na Mama Samia pale. One way. Wanaosema amen ni wangapi? Wenzako wamepandishwa vyeo, unawaona wanakuringia. Sikia, wewe sio yeye. Biblia inasema katika Mwanzo, kila mtu ana njia yake ambaye anamwendea Mungu kufanikiwa. Kila mtu ana njia yake. Wewe mwenzako wifi, mwambie mimi sijifananishi na wewe. Pita njia yako. Niache nimalize mlima wangu. Na wengine wanatishia wengine, mimi nimeshajenga, mimi nimeshanunua gari, oh, mimi nimeshafanya nini, nimeshaolewa, nimezaa. Wewe umezaa watoto wa kawaida, mimi nikizaa mmoja. Naongea na wewe. Oh, mimi nimeshapata hela, mimi nimeshajenga, kwa hiyo unachelewa nini? Miaka imeenda. Angalia ya Ibrahim, angalia ya Sara, angalia ya Sara.
Kuna mtu hapa ana maneno mengi, ameambiwa mengi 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 mengi, anguka anguka, lala chini, kufa kufa. Utajiri wako, uponyaji wako kwa Yesu uko pale. Tembo anabeba mimba miaka mingapi? Miaka 10? Mingapi? Eh? Anabeba miezi 23 na 4. Beba miezi 24. Miaka miwili. Okay. Ng'ombe anazaa, anabeba mimba miezi mingapi? Eh? 9. Mbuzi? Eh? Eh? 6. Lazima mkafanya research leo. Okay. Kuku. Nataka nikutengeneze leo utoke mtu wa ajabu sana. Kuku miezi 21 au miaka siku 21. Okay. Ana uwezo wa kuangua vifaranga vingapi? Kuku ambaye hana homa, hana mkosi kutoka kwenu, hana mkosi kutoka kwao. Vifaranga vingapi? 20. Huyo ni kuku hana mkosi kutoka kwenu, hana mkosi kutoka alikotoka. Okay. Kuku 20. Linganisha. Okay, twende mpaka siku 21, 21, 21, sijui ni siku ngapi. Yaani kuku ana uwezo wa kuzaa mwezi mwezi. Au anapeleka vifaranga, analinda muda gani? Na kuna wengine ni wataalamu, wakizaa wananyang'anywa, wanapigwa katafunua, alafu wanaendelea na maisha. Kwa hiyo ni siku ngapi? Kwa hiyo kwa mwaka kuku anazaa au anaangua vifaranga vingapi? Eh? Well, sio mingi, tupige idadi. Eh? Unakuwa na kuku wangapi kama kuku hana homa, hana mkosi kutoka huko kwenu, hana mkosi kutoka alikotoka? Maana kideri ni mkosi. Twende. Mpaka anamfikia tembo, utakuwa na kuku wangapi? Eh? Tembo akazaa mtoto. Kwa bahati mbaya, hii ni nyumba ya kuku, umejaza hao kuku. Tembo akazaliwa juu ya hiyo nyumba, alafu akaangukia wale vifaranga wanapona. Nataka nikwambie muujiza wako ni funika, funika. Oh, hamjanielewa. Oh, hamjanielewa. Muujiza ambao wewe unausubiri ni funika, sio wa kawaida. Wacha watangulie, alafu wewe wache wapate kila kitu. Subiri uone uzito wa tembo. Subiri uone uzito wa tembo. Subiri uone unene wa Yesu. Yolela, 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 ayolela. Haleluya. Watu wengine wakishaona gari Nyumba, watoto, anaanza kuyumba, kizazi kimeziba. Mimi nina mkosi wa nyumbani. Mume unayemsubiri ni mume wa tofauti. Mke unayemsubiri ni kitu classic. Sio mradi mume, sio mradi mke, sio mradi mtoto. Halo, halo, hiyo subira imebeba utukufu. Mungu hajawahi kusahau ulichomwomba, hajawahi kusahau saumu yako, hajawahi kusahau sadaka yako, hajawahi. Oh, sijui kama ni wangapi wananielewa. Hajawahi sahau magoti uliotambaa hapa, hajawahi sahau. Hajawahi sahau hii mora mlioweka hapa, hajawahi sahau hiyo nguvu yako. Uwezo wa Mungu wa kukutengenezea utukufu ni mkubwa kuliko huo unaotengeneza mwenyewe. Heshima ambayo Mungu atakuheshimisha ni kubwa kuliko hiyo unayonunua kwa pesa. Oh, sema point. Sema point. Matusi uliompa mke wako kwa sababu hazai, matusi uliompa mume wako kwa sababu hazai ni mengi kuliko ungesubiri. Mahali mmekaa hamna chakula, hamna nini, ni kwa utukufu wa nani? Eh? Kuna watu mnafanya kazi sana, kuna watu mnaomba na kufunga, lakini leo hii nataka nikuhakikishie saa imefika, ukielewa tu Bwana anafungua. Uwezo wa Mungu wa kufungua mlango unaogonga kila siku na nyundo ni mrahisi. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba milango. Na wewe ukiomba kwa kutulia, na wewe ukiomba we kwa kutulia, milango ya gereza itafunguka we. Haleluya! Kuna watu wameomba wapone ukimwi, wamesota, wanafikiri Mungu hasikii. Wanafikiri Mungu hasikii. Wewe unatakiwa ukipona, hao hao waliokusema wamjue, hao hao waliokusema wamjue.
Watu wote wakujue, watu wote wakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Watu wote wakujue, watu Wakujue. Watu wote wakujue. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Watu wote wakujue. Watu wote wakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Watu wote wakujue. Watu wote wakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hao watu wote walitaje jina lako. Hao watu wote wakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Haleluya! Nataka nikuambie, mwanaume unayemtaka hafanani na mwanaume wa jirani yako. Mke unayemtaka hafanani na yule wa jirani yako. Mke wako ni wa tofauti, amebeba utukufu. Mume wako ni wa tofauti, amebeba utukufu. Come on. Watoto wako hawafanani, usiwafananishe. Kwa nini usiwafananishe? Watoto wanafanana, lakini kwa nini umepita? Kwa nini ulichelewa kupata? Kwa nini huyu mtoto alikutesa? Mama yangu leo hayuko. Kwa nini nilimtesa mama na baba? Mimi nilikuwa tofauti. Bei, bei, bei. Kwa nini ulienda kwenye ndoa ukakutana na manyaunyau? Wewe si wa kawaida. Kwa nini watoto wanaumwa? Kwa nini wanakupitisha? Huyo mtoto anatengeneza heshima. Sio ni kama mnanielewa humu ndani. Sikiliza, inawezekana unashangaa. Nitakueleza baadaye kwa nini watu wakubwa wanakupiga. Baadaye nitakueleza vizuri. Nimejipanga leo kukufundisha. Kwa nini unashangaa kila mahali una vita? Kila mahali una vita. Unafikiri kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Mungu katika ile vita ya Daudi alijitwalia heshima. Katika vita ya Yusufu alijitwalia heshima. Kuna watu wamesema si mpango wa Mungu. Mungu anataka usimame, heshima itoke hapo. Kuna mengi ya watu wameshindwa, wamemwaga mwaga manyanga, wamekimbia. Anasema haya yamenishinda bana. No. Mungu haruhusu kitu ambacho hukiwezi. Haruhusu jaribu ambalo ni kubwa kuliko. Wangapi wanajua Mungu ni mwaminifu, anapima kilo? Tulia sasa wakati unakambuliwa. Tulia. Wacha fanya hivyo, kata hii. Kata hii wakati unakamuliwa. Tulia kama alizeti kwenye mashine. Ni mafuta tu yanatoka. Yakiingia kwenye ndoo, alizeti inasema niko hapa, njooni sasa wale walionicheka. Njooni sasa wale walionicheka. Thamani yako imo ndani ya mapito yako. Mwambie mwenzako thamani yako iko ndani ya mapito yako. Ndani ya kuchelewa. Ndani ya kuchelewa ndio thamani yako. Bei yako imo humo ndani.
Na vile vile usifuatilie, usiwe mwepesi wa kufuatilia watu kama Farao. Farao alifuatilia Waisraeli, alipona. Farao angekubali kwamba hii miujiza yote niliyoiona sitamfuatilia huyu Mwebrania, ni hatari, asingetumbukia kwenye maji. Kuna watu wengi wanafuata maisha ya watu. Usifuatilie maisha ya mtu, utachelewa ya kwako. Kwa maana Mwebrania hata ukiona umembana, maji yanafunuka. Ukiangalia Mordekai ni kaka yake na Esther, ni kaka wa Esther ambaye yuko ndani ya nyumba ya mfalme. Kuna mtu anaitwa Haman ambaye yuko juu kule. Esther kamtafutia kaka yake kazi. Hakupewa nafasi kubwa, alipewa nafasi ya ulinzi wa geti. Haman ni makamu wa rais, lakini Haman anapambana na nani? Anapambana na nani? Cheo. Angalia umbali wa cheo kutoka getini mpaka juu kule, bado anapambana na mtu mdogo, lakini hakujua yule ni mbarikiwa. Sikia kilichomtokea. Haman anakwenda kuchochea uongo, kuchochea maneno kwamba huyu hafai, hataki kumsujudia Mungu wako, hataki nini, na sio kweli. Mordekai anashtuka, anamwambia dada, eui, nasikia natafutwa kuwa fanya moja mbili, fanya njia tupone. Na wamesema wanafyeka Waisraeli wote. Haman anakuja kufa kifo cha mdomo, kifo cha umbea. Esther anaingia kwa mfalme, anafanya moja mbili, siwezi kukuambia ukasome kitabu cha Esther. Anafanya moja mbili tatu, alafu Mordekai badala ya kufa, Haman anakufa. Nafasi yake Haman inachukuliwa na Mordekai. Korabasaya ndabosha. Sikiliza nikwambie, wako watu wa maofisini wana vita, wanapigwa vita na watu wakubwa. Sikia nikwambie, leo hii ukielewa, wewe umebeba utukufu wa Mungu, wewe umebeba utukufu wa Mungu. Yuko mtu anatakiwa kutolewa kwenye ndoa yako. Yuko mtu hapa anapigana, anatolewa kwenye ndoa yake. Yuko mtu mtoto wake anatolewa kwenye line. Yuko mtu hapa kwenye biashara unatakiwa kufungiwa wewe, watafunga wao. Oh, naongea na wewe.